Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Ni azimio la Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumpongeza Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuimarisha demokrasia nchini na kukuza diplomasia ya uchumi, ambalo limewasilishwa na mbunge Injinia Ezra Chiwelesa. Wabunge wamepata nafasi ya kuchangia azimio hilo, na huu ni miongoni mwa michango iliyotolewa bungeni jijini Dodoma.
Nafikiri sisi hatumuelewi vizuri Mheshimiwa Rais. Ukiniambia niseme kwa neno moja, nitasema Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni balozi wa nchi za Afrika. Mheshimiwa Rais, nitoe mfano mdogo. Pamoja na mambo mengi aliyoyafanya, juzi amezungumzia kuhusiana na sheria iliyotungwa huko Marekani inayozipa nchi za Afrika fursa ya kupeleka bidhaa, huduma na utaalamu kwenye nchi ya Marekani. Na mkataba ule, Mheshimiwa Spika, uliridhiwa, hiyo sheria ilipitishwa mwaka 2000 na haijawahi kutekelezwa kwa miaka 23 sasa. Lakini juzi makamu wa rais wa Marekani alivyokuja Tanzania, pamoja na kutembea nchi zote, Mheshimiwa Rais aliamua kusimama for Africa. Akaomba nchi za Afrika mkataba ule utekelezwe. Sasa Mheshimiwa Rais, pamoja na hilo pia aliomba visa ya Watanzania kwenda Marekani iongezwe muda, isiwe na ukomo. Mheshimiwa Spika, maana ya Mheshimiwa Rais kuifungua Afrika au kuifungua Tanzania kwenye nchi za ulimwengu wa kwanza ni kwamba Watanzania tuweze kwenda kupeleka bidhaa zetu Marekani, tuweze kupeleka bidhaa zetu kwenye nchi za ulimwengu wa kwanza, tupeleke utaalamu wetu, tupeleke wakandarasi wetu wakafanye kazi kule, kama ambavyo wakandarasi na bidhaa za kule zinakuja Afrika. Sasa Mheshimiwa Spika, ili hayo mambo sasa yaweze kutekelezeka kwa vitendo, ni lazima sisi tumsaidie Mheshimiwa Rais kuandaa watu wetu, kuandaa vyombo vyetu, kuandaa mazao yetu, raw materials zote ziweze kuweza kupelekwa kwenye maeneo hayo. Sasa Mheshimiwa Spika, ili hayo yafanyike, lazima bunge na serikali tushirikiane katika kuhakikisha taratibu, sheria, kanuni, mienendo na mfumo wa nchi unaweza kuwaandaa Watanzania kukimbilia fursa hizo. Sasa Mheshimiwa Spika, hivi tunawezaje kupeleka wataalamu wa Kitanzania ambao wanaweza kwenda kufanya kazi kwenye nchi za ulimwengu wa kwanza, kama tangu bunge hili, mimi ninakaribia miaka 8 kwenye bunge hili, tumeomba tubadilishe mitaala ili wanafunzi wetu waweze kwenda kufanya kazi katika nchi za nje. Mpaka leo mitaala haijabadilishwa. Mheshimiwa Spika, niliwahi kutoka agizo ndani ya bunge hili tukufu kwamba vitabu vya Kiingereza vyote vibadilishwe viwe vya Kiswahili. Agizo lile lilitimizwa ndani ya miezi 3 tu. Leo tuna miaka 2 ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mtaala wa elimu wa Tanzania haujabadilika.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, tunawezaje?
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Salome Makamba, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Husna Sekiboko.
Mheshimiwa Spika, naomba kumpa taarifa Mheshimiwa Salome Makamba kwamba agizo la Mheshimiwa Rais la kuboresha mitaala limeshafanyika na hivi juzi Wizara ya Elimu imepitisha kamati kwenye mabadiliko hayo, na muda si mrefu hata Bunge litapata fursa ya kuweza kupitishwa kwenye mabadiliko hayo. Na kwa taarifa tu ni kwamba Mheshimiwa Spika, maboresho yaliyofanyika ni makubwa, yenye tija kubwa kwa nchi yetu. Tusubiri muda ufike tuyapitishe ili tuweze kunufaika na mabadiliko hayo. Nashukuru sana.
Mheshimiwa Spika, mimi taarifa hiyo siipo.
Mheshimiwa Salome Makamba, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, taarifa hiyo siipokei. Habari ya kusema hivi karibuni bungeni humu taarifa bado haijaingia. Kwa hiyo as I speak, ninapozungumza hivi sasa ni kwamba bunge halijapitisha mtaala mpya wa serikali unaohusiana na elimu, bado hatujapitisha. Hiyo moja. La pili, tumejadili hapa kuhusiana na namna ya kutengeneza mazingira rafiki ya uwekezaji. Tulipitisha habari ya blueprint economy. Mheshimiwa Spika, kwamba tuwe na one stop center kwa ajili ya kumsaidia mwekezaji anapokuja Tanzania asihangaike kukimbia huku na kule. Mheshimiwa Spika, lilikuwa azimio la bunge, serikali mpaka leo hakuna lililotekelezwa. Tulipitisha Mheshimiwa Spika kuhusiana na mabadiliko ya sheria ya habari ili tupate uhuru wa vyombo vya habari. Sheria imeletwa vipande vipande, sheria zote za habari bado zina mapungufu, jambo ambalo linatutia doa. Mmesema tuwaoneshe watu mlango wa kupitia, hiyo ndo milango sasa.
Nawaonesha. Mheshimiwa Spika, Waziri wa Fedha.
Sasa Mheshimiwa Salome, wewe unaweza kuwa ndo mbunge wa kwanza kwenye uchangiaji huu kuambiwa muda wako umekwisha. Kengele imeshagonga. Asante sana.